Mkoa wa Songwe bado unakabiliwa na upungufu wa madawati licha ya kuwepo agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutaka mikoa yote nchini kumaliza tatizo la wanafunzi kuketi sakafuni wakati wa masomo kabla ya Mei 30 mwaka huu. Rose Chapewa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaimu afisa elimu wa mkoa wa Songwe Mshana Samuel amesema mkoa wa Songwe bado unakabiliwa na uhaba wa madawati 2650 huku halmashauri ya mji wa Tunduma ikiwa ndiyo yenye uhaba mkubwa wa madawati.
Mkoa wa Songwe tuna upungufu wa madawati 2650, lakini kiujumla katika halmashauri zenye upungufu ni halmashauri ya mji wa Tunduma na wilaya ya Momba.
Kwa sababu tuna upungufu wa madawati 2523, lakini jitihada za kupata madawati hayo ni pamoja na halmashauri yenye kuanza kutengeneza. Ni pia tumeshaanza kikao na wafanyabiashara na wadau wengine, kwa maana kwamba tumewapa sura mahitaji ya miundombinu ikiwa ni pamoja na samani kwa maana madawati.
Wakala wa misitu TFS nchini imekabidhi madawati 400 kwenye uongozi wa mkoa yenye thamani ya shilingi milioni 28, ambapo Dennis Kwesilema amekabidhi madawati haya kwa niaba ya meneja wa TFS kanda ya Nyanda za Juu Kusini, akidai lengo ni kuunga mkono agizo la rais, akisema wakala wa misitu umetengeneza madawati 2000 ambayo yatagawanywa kwenye mikoa inayounda kanda.
Wakala ulitengeneza haya madawati ikiwa kama sehemu ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kwamba kila mtoto wa Kitanzania anastahili kukaa kwenye dawati.
Katibu utawala wa mkoa wa Songwe Elia Ntandu akipokea msaada huo anakiri mkoa wa Songwe kuwa na uhaba wa madawati na kuwashukuru wakala wa misitu kwa msaada huo na kwamba wataendelea kushirikiana na wadau wengine ili kutatua changamoto hiyo.
Na tunasema asanteni sana, na madawati haya yatatumika kama yanavyokusudiwa. Najua bado tuna upungufu, lakini tutaendelea kuwaomba wadau wengine washirikiane na sisi katika kutatua tatizo hili la upungufu wa madawati.
Pamoja na kukabidhi madawati haya, wakala wa misitu inasema bado inakabiliwa na changamoto ya uvamizi wa hifadhi ya misitu na kwamba ikiwa kutakuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi, huenda changamoto hiyo ikapungua kwa kiasi kikubwa. Nikiripoti kutoka Songwe, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.